Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia somo la alama za wakati ikiwa ni katika sura ya 8. Na mafunzo haya yataletwa kwako nami mwalimu Ayubu Romward Rwegasira, mwalimu wa mziki na mpiga kinanda. Kabla hatujaanza somo letu, karibu uweze kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa pale tunapoweka mafunzo katika chaneli hii. Pia karibu kulike, kucomment na kushare. Muhimu kufahamu katika somo letu la alama za wakati tumegawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutajifunza alama za wakati ni nini, kigao, kigao maradufu, kipimo na final bar. Pia tutajifunza alama nyepesi za wakati, tutajifunza triplets. Baada ya hapo tutajifunza alama mchanganyiko za wakati. Katika sehemu ya pili tutajifunza mkazo ni nini, syncopation ni nini, anacrusis na mazoezi ya mapigo kulingana na alama za wakati. Tumegawanya kwa sehemu mbili ili rahisi zaidi kutufuatilia, video isije ikawa ndefu zaidi ya kuchosha mtazamaji. Alama za wakati ni nini? Alama za wakati ni tarakimu au namba mbili zinazopatikana mwanzoni kabisa katika stafu baada ya kuchora vitambulisho vya mistari ya noti na alama za ufunguo, ambapo hutueleza idadi ya mapigo katika kila baada ya muda fulani pamoja na aina ya noti zinazotumika kwa ajili ya kuhesabu mapigo. Kama tunavyoona katika wimbo, hiki ni kipande cha wimbo wa Na Utukufu Wake Bwana wa George Frederick Handel. Utakuta hii ni kitambulisho cha alama za sauti, hii ni alama ya ufunguo, ufunguo A. Baada hapo tuna hii 3 kwa 4 ambayo ndo alama ya wakati. Kazi yake yenyewe inatuonesha idadi ya mapigo kila baada ya muda fulani pamoja na aina ya noti zinazotumika kuhesabu mapigo hayo. Idadi ya mapigo pamoja na aina ya noti ambazo tunatumia katika kwa ajili ya kuhesabu mapigo hayo. Hivyo tarakimu hizo huandikwa juu na chini ya tarakimu nyingine, na kila tarakimu huashiria jambo fulani. Tarakimu hiyo sio sehemu. Mfano hapa tumeandika 4 ya 4 sio sehemu, 2 ya 4 sio sehemu. Hii 4 na maana yake, 4 ya chini na maana yake, 2 ya juu na maana yake, 4 ya chini na maana yake. Zina maana gani? Usiache kutufuatilia mpaka utakapofika mwisho wa mafunzo haya. Vitu vya msingi kufahamu kabla tujaziendea alama za wakati kwa moja kwa moja. Kigao ni nini? Kigao ni mstari unaogawanya noti katika vipimo vilivyo sawa katika stafu ya muziki. Maisha vigao ndio kama tunavyoona hapa, mistari imegawanya vipimo ambao vipimo viko sawa sawa. Sasa vipimo hivi ni nini? Hivi vipimo ambavyo vinagawanywa na kigao. Vipimo au kipimo ni idadi ya mapigo katikati ya vigao ambayo hulingana kwa wimbo mzima. Vipimo huitwa baa na hulingana katika muziki. Sasa vipimo kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni idadi ya mapigo ambayo yamekusanywa kwa pamoja. Kama hivyo kipimo hapa, kama hiki kipimo kina mapigo 6 na hapa patakuwa na mapigo 6 na hapa patakuwa pana mapigo 6 na hapa na mapigo 6 na mapigo 6 6 yanakuwa yanagawanywa na kitu kinaitwa nini? Kigao. Kwa kwenye wimbo mzima kama usipofanyika mabadiliko yote labda katika utunzi, maisha vipimo vyote hulingana kwa idadi yake ya mapigo, na vipimo hivyo hugawanywa kwa nini? Kwa mistari, ambayo mistari tunaita nini? Kigao. Kigao maradufu. Kigao maradufu ni mistari wima miwili ambayo hugawanya wimbo katika sehemu mbili, tatu na zaidi ambazo ni tofauti. Kama ninavyoona hapo, kigao maradufu ndio huonekana namna hii. Final bar. Hii ni mistari miwili kama kigao maradufu ambayo huchorwa mwishoni mwa wimbo. Kigao maradufu huambatana na alama ya kurudia, huambatana na alama fulani ambazo huashiria wimbo. Kwa mfano kama alama ya kurudia ambayo huonyeshwa kwa nukta mbili huweza kuambatana na hii final bar. Kwa final bar unachora hivi, unaweza kuona mstari wake ni mistari miwili kama kigao maradufu, lakini yenyewe mstari wake mmoja umekolezwa, na unaweza kuwa na alama ambazo zinaweza kuonyesha wimbo kurudia, na alama mojawapo ni nukta mbili, unaweza ukazikuta kwenye katikati ya mstari wa tatu hapa, na alama nyingine ambazo tutajifunza kwenye masomo ambayo yanafuatia. Alama za wakati. Alama za wakati huoneshwa kwa tarakimu za juu na tarakimu za chini kama ambavyo tumesema hapo mwanzoni, na sio sehemu. Tarakimu ya juu inamaanisha nini? Tarakimu ya chini inamaanisha nini? Tarakimu ya juu ya alama za wakati hutumika kuelezea idadi ya mapigo yanayotakiwa katika kila kipimo. Kwa mfano, namba 2 hutuonesha kuwa kila kipimo kitakuwa na mapigo mawili. Namba 3 hutuonesha kuwa kila kipimo kitakuwa na mapigo matatu. Hali kadhalika namba yote. Kwa mfano ukikuta kipimo kiko hivi, kwa hiyo namba juu kwamba kwenye wimbo kila kipimo kitakuwa kina mapigo manne. Wimbo ukiwekewa hii alama inamaanisha kila kipimo kitakuwa kina mapigo mawili. Wimbo ukiwekewa hivi itakuwa kila kipimo kina mapigo matatu. Wimbo ukiwekewa hivi inamaanisha kila kipimo kitakuwa na mapigo mangapi? 12. Wimbo ukiwekewa hivi inamaanisha kila kipimo kitakuwa na mapigo mangapi? Matatu. Inamaanisha kipimo matatu, matatu, matatu hivyo. Wimbo mzima unakuwa hivyo na mapigo kadri ambavyo umeonyesha kwenye alama. Alama ya chini huonyesha nini au tarakimu ya chini? Tarakimu ya chini katika alama za wakati hutuonyesha aina ya noti itakayopokea pigo moja ili uweze kukamilisha mapigo ya namba ya juu. Tumesema hii tarakimu ya juu inatuonyesha kwamba kuna mapigo mangapi? Mapigo manne kama ambavyo tumeona hapa, mfano tuseme mapigo mawili hapa, mapigo matatu. Hasa mapigo hayo ni mapigo ya noti gani? Ndio kitu ambacho huonyeshwa kwenye tarakimu ya chini. Na kwa kutumia namba ambayo nimekuelekeza hapo. Namba 1 inamaanisha inawakilisha noti nzima. Namba 2 inawakilisha nusu noti. Namba 4 inawakilisha robo noti. Namba 4 inawakilisha kinane. Kwa mfano tukiona ni 4, nimesha huo wimbo una mapigo manne kwenye kila kipimo, na pigo moja la huo wimbo ni 4 pia, ambayo 4 ni robo noti. Kwa robo noti ndio itakuwa ndio pigo moja. Robo noti moja ni pigo moja. Kwa hiyo tunategemea kwenye kila kipimo kujumlisha thamani ya vile vinavyounda mule ndani ituletee mapigo manne. Ituletee mapigo manne kama tunavyoona hapa. Kwa tarakimu moja inaandikwa chini kwa noti nzima. Tarakimu 2 kwa nusu noti. Tarakimu ya 4 inaonyesha robo noti. Tarakimu 8 inaonyesha kinane. Tarakimu 16 inaonyesha nusu kinane. Unaweza ukaangalia kielezo hiki hapa kama ambavyo tulikiona kwenye masomo yaliyopita. Kwa kwenye noti nzima tunatumia 1 inakuwa chini. Kwenye nusu noti 2 inakuwa chini. Kwenye robo noti 4 inakuwa chini. Kwenye kinane 8 inakuwa chini. Kwenye nusu kinane 16 inakuwa chini. Kwenye ki 32 32 inakuwa chini. Kwenye ki 64 64 inakuwa chini. Kwa hiyo tukiweka alama kama hii hapa, mfano hapa hii 4 ya 4, 4 ya 4 inamaanisha tarakimu ya juu 4 inamaanisha ni mapigo manne, lakini tarakimu ya chini 4 inamaanisha robo noti. Kwa mapigo manne ya robo noti ndio yatakuwa kwenye kila kipimo. Kwenye hapa kwenye 3 ya 8 inamaanisha kila kipimo kitakuwa kina mapigo matatu kadi ya hii nani namba ya juu namba 3, lakini kila pigo moja itakuwa na thamani ya kinane kwa sababu 8 imetumika chini, na kadhalika na kadhalika. Kuna aina nyingi za alama za wakati, lakini katika somo hili la leo tutajifunza aina mbili za alama za wakati kama ifuatavyo: alama nyepesi za wakati au simple time signature na alama mchanganyiko za wakati au compound time signature. Alama nyepesi za wakati au simple time signature huwa na mapigo mawili, matatu na manne. Tabia za alama nyepesi za wakati. Zipo tabia tatu ambazo tutazipitia, naomba tuwe makini. Tabia ya kwanza, alama nyepesi za wakati hugawanyika katika sehemu zilizo sawa. Katika sehemu zilizo sawa, zingatia zilizo sawa, lazima ziwe sawa. Pigo hilo linapogawanywa hupatikana noti mbili zenye thamani sawa kama inavyoonekana katika mchoro ufuatao. Kwa kwenye alama nyepesi za wakati, kama ni noti nzima, ukigawanya hata yale mapigo yake utapata nusu noti nusu noti. Kama ni nusu noti utapata robo noti robo noti. Kama ni robo noti utapata kinane kinane. Hali kadhalika kama ni kinane utapata nusu kinane kinane.
Tofauti na tukija kusoma kwenye alama mchanganyiko za wakati, utakuta kuna wakati hivi hizi tatu zinaunda pigo moja, kitu ambacho ni tofauti na kwenye alama nyepesi za wakati. Kwa hiyo naomba tuzingatie kwenye alama nyepesi za wakati pigo linagawanywa kisawasawa. Kama ni robo noti inagawa vinane viwili. Tabia namba mbili, katika alama nyepesi za wakati tarakimu ya juu haigawanyiki kwa tatu isipokuwa namba tatu yenyewe. Mfano, alama zifuatazo za wakati ni alama nyepesi za wakati, lakini alama za wakati hizi ambazo tumeziweka chini sio alama nyepesi za wakati kwa sababu tarakimu za juu zinagawanyika kwa tatu. Kwa hiyo ikiwa tatu juu, hiyo itakuwa alama nyepesi za wakati. Lakini ikiwa inagawanyika kwa tatu, 6, 9, 12, hiyo sio alama nyepesi ya wakati. Sio alama nyepesi za wakati, itaingia kwenye alama mchanganyiko za wakati. Pia katika kila kipimo kunakuwa na mapigo sawa katika wimbo wote. Yaani kutakuwa kuna mapigo matatu kama ni kwa wimbo wote, kama ni mapigo manne, mapigo manne kwa wimbo wote, kama ni mapigo mawili, mapigo mawili kwa wimbo wote katika alama nyepesi za wakati. Kwa naomba tuzingatie hizo sifa. Kwa hiyo tukiangalia kwenye kielezo hapa chini tumesema hizi ndo kadiri ya tabia namba 2, tabia B. Hizi mbili ndo zinaingia kwenye alama nyepesi za wakati, lakini hizi hapa nyingine kwa sababu hizi za juu zinagawanyika kwa tatu, tayari haziingii kwenye alama nyepesi za wakati. Ukiangalia hapa kielezo cha ufupisho wa alama nyepesi za wakati ndio tutaona hapa kuna alama za wakati yenye mapigo mawili, matatu, manne, lakini noti inayopokea pigo moja, mapigo yanayogawanywa. Kwa mfano kama hapa mapigo mawili, kwenye mapigo mawili kuna mbili ya mbili, kuna mbili ya nne, kuna mbili ya nane na mbili ya 16. Lakini kwenye mapigo ya mawili mawili inamaanisha ukiangalia ikiwa kwenye mbili ya mbili noti inayopokea pigo moja ni nusu noti. Kwenye mbili ya nne noti inayopokea pigo moja ni robo noti, kwamba inakuwa ni mapigo mawili ya robo noti. Kwenye mbili ya nane inakuwa ni mapigo mawili ya nini? Ya kinane. Kwenye mbili ya 16 inakuwa ni mapigo mawili ya nusu kinane. Hali kadhalika kwenye mapigo matatu, tukisema kuna tatu ya mbili, tatu ya nne, tatu ya nane, tatu ya 16. Ikiwa tatu ya mbili inamaanisha ni mapigo matatu ambayo noti moja ni nini? Ni nusu noti. Kwenye tatu ya nne inamaanisha ni mapigo matatu lakini pigo moja ni la robo noti. Kwenye tatu ya nane inamaanisha ni mapigo matatu lakini pigo moja ni la kinane. Hali kadhalika kwenye tatu ya 16 inamaanisha ni mapigo matatu lakini pigo moja ni la nusu kinane. Hali kadhalika tunaweza tukaona mapigo yanaweza kugawanywa kadri ambavyo inaonekana hapa. Lakini pia kuna 4 ya 4. Kwenye 4 ya 4 inamaanisha ni mapigo manne ya robo. Au kwenye 4 ya 2 inamaanisha ni mapigo manne ya nusu noti. Nadhani unaweza kuwa umenipata kwa angalau kwa utangulizi. Lakini pia kuna alama baadhi ambazo huashiria alama za wakati. Kuna mbili ya mbili ambayo pia huonyeshwa na hii alama, pia inaitwa Arab left. Arab left tutajifunza katika somo linalofuata. Hali kadhalika hii common time signature au C ambayo inamaanisha 4 ya 4. Hali kadhalika nayo tutajifunza katika somo ambalo linaendelea kwenye somo hili hapa. Triplet. Katika muziki kuna kundi la noti ambalo mapigo yake huhesabiwa tofauti na utaratibu wa kawaida kwa kuhesabu mapigo. Kundi hilo la noti huitwa tuplet. Katika kundi la tuplet kuna kundi la noti mbili, duplet, kundi la noti tatu, triplet, kundi la noti tano, quintuplets, kundi la noti sita, sextuplet na kadhalika. Katika somo letu na hatua hii tutajifunza namna ya kuhesabu noti hizo katika kundi la triplet ambazo ni rahisi na kuzielewa. Na tunajifunza hii kwa sababu tuna uhusiano na alama ambazo tunaendelea kujifunza huko mbele, alama za mchanganyiko. Triplets. Triplets ni mkusanyiko wa noti tatu ambazo huunganishwa kwa kutumia mkalio au muhimili. Vile vile namba tatu huandikwa juu au chini ya noti hizo ili kuonesha noti hizo ni triplet. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa noti tatu ambazo huunganishwa kwa kutumia muhimili.
Thamani au idadi ya mapigo ya triplet zote hutambulika kwa kujumlisha idadi ya mapigo ya noti mbili za mwisho katika triplet kama ifuatavyo. Nadhani unaweza nirudie vizuri uweze kunipata vizuri. Thamani ya idadi ya mapigo katika triplet zote hutambulika kwa kujumlisha idadi ya mapigo ya noti mbili za mwisho katika triplet. Kwa mfano, hapa tuna triplet ambayo inaundwa na nusu noti. Je, hii zote tatu zina mapigo mangapi hizi triplet? Zina mapigo, tumesema tunajumlisha mbili za mwishoni ambapo tukajumlisha mapigo mawili na mapigo mawili. Kwa hiyo hii itakuwa na mapigo mangapi? Manne. Utakuta zipo tatu ambazo ni nusu noti lakini zinabidi zipigwe kwenye mapigo mangapi? Mapigo manne, ambayo hii ni kinyume na sifa ya alama nyepesi za wakati. Kama tulijifunza ile alama sifa ya kwanza, alama za nyepesi za wakati, kwamba zenyewe zinagawanywa sawa sawa, lakini utakuta tayari sio sawa sawa tena, kwa sababu unakuta ni alama ni noti, nusu noti tatu ambazo tulitegemea zina mapigo mangapi? Sita, lakini zinabidi zipigwe ndani ya mapigo mangapi? Manne. Hali kadhalika robo noti nimesha kama ambazo zimechorwa hapo, zikichorwa kwenye mtindo wa triplet zinakuwa zina mapigo mangapi? Mawili, kama ambavyo tunaona hapa, na zinachorwa kwenye nyimbo nimesha ndo zinakuwa hivyo, na maana ya kuzipiga tutazifanyia kwenye somo linalofuata. Hali kadhalika kinane nimesha ukiunganisha hizi noti mbili ambazo utakuta zinapigwa moja. Kwa hiyo zenyewe triplet za kinane maisha tatu zote zinapigwa kwenye pigo moja, yani zote tatu zina thamani ya crochet au zina thamani ya robo noti moja, kwamba zote tatu inabidi ziingie kwenye pigo moja, yani pa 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 pa, yani tatu zinaingia kwenye pigo moja. Tutajifunza zaidi kwenye somo linalofuata ambalo linahusu mazoezi pia. Hali kadhalika hii niliweka, nitapitia kwenye mazoezi kulingana na mkazo na namna ambavyo zinaenda kuimbwa. Lakini hizi alama za triplet ndio kuna namna zikipangwa zinakuja kutuletea alama mchanganyiko za wakati kama hizi sita ngapi? Sita ya nane kama ambavyo tunaona hapo. Kwa tuone sasa alama za mchanganyiko, alama mchanganyiko za wakati. Alama mchanganyiko za wakati, katika alama mchanganyiko za wakati kuna kundi la noti tatu triplet ambazo tumeshajifunza hapo nyuma, zinazokuwa na thamani sawa, lakini kila noti hutengeneza pigo moja. Zinakuwa na thamani sawa, lakini kila noti hutengeneza pigo moja. Noti tatu zikiweka katika noti moja yenye nukta zitaimbwa kama pigo moja kama inavyoonekana kwenye mchoro ufuatao. Kwa kama tunavyoona hapa utakuta noti tatu ambazo tumejifunza kama ni kwenye triplet hizi hapa, lakini badala yake ili ndio tutaitumia kama nini? Kama pigo moja. Nimesha pigo moja itakuwa zote tatu zimeunganishwa kwamba ni robo noti moja na nukta. Thamani hii ni sawa sawa na hii. Kwa hiyo ni triplet zote zinachukuliwa kama pigo moja na ndio hizi zinafanya alama mchanganyiko wa wakati. Kawaida namba ya juu hugawanyika kwa tatu isipokuwa kwa namba tatu yenyewe. Hivyo katika alama mchanganyiko za wakati namba ya juu ni 9, ni 6, 9, 12, 15 na kadhalika. Ni alama mchanganyiko ya wakati. Hizi ni tumeshaanza kuzipitia sifa za alama mchanganyiko wa wakati, na hii ni sifa ya kwanza. Kama ambavyo tuliona kule, sifa ya kwanza ni kwamba, sifa ya pili ilikuwa ni kwamba tatu peke yake ndio tutaizingatia kama alama nyepesi ya wakati, lakini nyingine zote ambazo zinagawanyika kwa tatu tutazingatia. Huku sasa zote ambazo zinagawanyika kwa tatu ni alama mchanganyiko za wakati. Hata hivyo, alama mchanganyiko za wakati zinazotumika sana ni 6 ya 8, 9 ya 8 na 12 ya 8. Mapigo yake ni noti zenye nukta au vinane vitatu, kama ambavyo nimekwisha kueleza hapo kwenye utangulizi wake alama mchanganyiko, kwamba inakuwa ni labda robo noti yenye nukta, nusu noti yenye nukta, ndio inakuwa pigo moja. Kila pigo hugawanyika katika sehemu tatu. Nadhani nimeshaelezea. Na kanuni hii huonekana zaidi inapotumika katika noti zenye viwango vidogo kuanzia kinane na kuendelea. Katika alama nyepesi za wakati vinane viwili huunganishwa pamoja, lakini katika alama mchanganyiko za wakati vinane vitatu huunganishwa pamoja na kuwa pigo moja. Hiyo ni tofauti ambayo tunaona kwenye sifa kwenye alama nyepesi za wakati na alama mchanganyiko za wakati. Kule vinane viwili ni pigo moja robo noti, lakini huku vinane vitatu vinaunganishwa na vinaunda pigo moja la robo noti.
Kwenye alama nyepesi za wakati, vinane viwili vinaunganishwa na vinafanya pigo moja la robo noti. Lakini kwenye alama mchanganyiko za wakati, vinane vitatu vinaunganishwa na kufanya pigo moja kwenye alama mchanganyiko za wakati. Kama ambavyo tunaona hapa, tumesema lazima iwe na ni pigo linakuwa na nukta, kwa ni vinane vitatu au inaweza ikawa vingapi? Vinusu kinane sita, au vinaweza vikawa vimepangwa kwa namna yote ile, lakini thamani yake inaunda robo noti yenye nukta au vinane vitatu. Alama mchanganyiko za wakati ndio kama tunavyoona hapa. Kuna alama za wakati, mapigo na yaliyogawanywa. Kuna 6 ya 4, 9 ya 4 na 12 ya 4. Kana kwamba hapa tuna mapigo sita, na kwenye mapigo sita kila pigo moja ni robo noti. Hali kadhalika hapa tuna mapigo tisa, kila pigo ni robo noti. Hali kadhalika hapa tuna mapigo 12, kila pigo ni robo noti. Kwa mfano utakuta mecha zikiwa hizi hapa sita kwenye baa mapigo sita, yani ndo inakuwa 6 ya 4. Zikiwa tisa ndo inakuwa 9 ya 4. Hali kadhalika ikiwa 12 ya 4 mecha ndo inakuwa hivyo, lakini mecha kila hii ndio hii noti nusu noti na nukta ndio inakuwa pigo moja. Hali kadhalika tukija hapa kwenye 6 ya 8 inamaanisha tunakuwa tuna mapigo sita ya vinane. Kwa hiyo inakuwa vinane sita kila kipimo kinakuwa kina vinane sita na inakuwa na vinane sita, kana kwamba inakuwa na mapigo mangapi? Sita, ambayo pigo moja tukisema tulizingatia pigo moja kwa alama za mchanganyiko wakati pigo moja itakuwa inaundwa na alama hii hapa ya robo noti pamoja na nukta. Hali kadhalika kwenye 6 ya 16 hii ndio tutakuwa tunaizingatia kama pigo moja, lakini itakuwa inaundwa na nini? Na mapigo sita na vinusu kinane vingapi? Vinusu kinane ndio vitakuwa vinaunda hivi haya mapigo sita, ambapo vinusu kinane vikiunda vitatu, vinusu kinane vitatu vinaunda hii hapa moja ambayo ndio pigo moja, vinaunda hii kinane pamoja na nukta ambayo ndio pigo moja. Kwa hiyo pigo moja linalohesabika ni lenye nukta kama ambavyo tunaona hapa, lakini mapigo yanayogawanywa ya mapigo yanavyogawanywa yanagawanywa kulingana na alama ambazo zinaonyeshwa. Kwa hiyo kwenye mfano kwenye 6 ya 8 pigo moja itakuwa la robo noti pamoja na nukta, lakini vitagawanywa vinane vinane ambavyo ndio vitahesabika kama nini? Mapigo, na vitaingia sita kwenye kipimo kimoja. Nadhani kama tunavyoona hapo katika alama ya wakati 6 ya 8 kama nimekwisha kujitahidi kuelezea hapo nyuma, hii ndio itakuwa pigo moja, pigo moja. Kwa hapo kuna mapigo mawili, lakini hizi ukidadavua unakuta unapata hapa vingapi? Vinane. Utapata hapa kwenye hii hapo utakuta kwenye robo noti na nukta utapata vinane vitatu, na hapa robo noti vinane vingapi? Vitatu, ambapo utakuta vinane ngapi? Sita. Sita ndio itakuwa 6 ya 8, sita mapigo sita ya vinane, nane inakuwa chini. Hali kadhalika hapa utakuta kwenye 9 ya 8 itakuwa ndo hapa kuna vinane vitatu, vinane vitatu, vinane vitatu. Kuna vinane vingapi? Vinane tisa. Vinane tisa pamoja na vinane tisa ndio inakuwa tisa ngapi? Ya nane. Kwamba vinane vinane tisa ndio vinaunda baa moja, lakini vinakuwa vina thamani hii hapa. Hali kadhalika ikiwa hii hapa nadhani kama imewekwa kimakosa, lakini nadhani mwendelezo wa somo lijalo kwenye somo la alama za wakati tutapitia mkazo ni nini, syncopation ni nini, anacrusis ni nini, mazoezi ya mapigo tutayapitia pia kulingana na alama za wakati. Pia tutazipitia alama kama ala breve na common time ili tuweze kuzielewa vizuri zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia, usiache kubonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Pia karibu ulike, ushare, pia ucomment ili tuweze kujua tunaboresha nini Ili uweze kupata mafunzo yetu vizuri zaidi. Usiache kufuatia somo lijalo ili uweze kuwa na mtiririko mzuri wa mafunzo yetu. Asante kwa kufuatilia, uwe na wakati mwema.